Sehemu nyingine tena, sehemu ya pili. Baada ya kumaliza sehemu ya kwanza, simulizi yetu Chanzo ni Wewe, tunaendelea na sehemu ya pili ili kujua kipi kilichojiri. Asante kwako wewe unaendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Shukrani zikufikie wewe hapo. Bila kupoteza muda, tunaendelea na sehemu ya pili, simulizi jina Chanzo ni Wewe, ili kujua ujio wa shangazi ulikuwa ni nini nyumbani hapo. Chanzo ni Wewe, sehemu ya pili. Karibu. Ujio wa shangazi ulinishangaza sana nyumbani. Alitukuta mimi pamoja na dada yangu tukiwa jikoni. Aliingia na kuketi na kuanza kuzungumza.
Sasa hivi umeshakuwa mkubwa. Jana kuna wageni walikuja, nadhani umeshawaona. Wageni hao si wengine bali walikuja kuchumbia, na aliyechumbiwa ni wewe hapo.
Shangazi aliendelea kuongea kwa kupiga vigelegele huku akimtaja dada.
Babako ameshakubali na ng'ombe zitakuja kesho, ila kwa sharti moja, ukeketwe kwanza ndipo uolewe. Katika ukoo wetu ni baraka, kwa sababu siku za hivi karibuni tunakukeketa.
Alimalizia shangazi na kuongea baadhi ya maneno na maelekezo aliyompatia dada yangu. Sikuweza kuelewa chochote. Kisha shangazi naye kuondoka nyumbani hapo. Mida ya jioni nilimtafuta dada, sikumuona. Nikazunguka kila kona, sikumuona. Ikabidi niulize, pengine kaenda kufata maji au kutafuta kuni ama kuchunga ng'ombe, ila pote nilipouliza atakuwa huko, sikupata majibu. Nikaendelea na kazi zangu. Wazo likanijia, ndani maji yako kidogo sana. Nikachukua ndoo yangu ya maji na kuelekea kisimani. Hapakuwa mbali na tunapoishi. Kipindi nipo njiani, nikasikia sauti ya kilio. Haikuwa ngeni kwangu, ilikuwa ni sauti ya dada yangu. Ikabidi nielekee kule sauti inapotokea. Nilipofika, nilipigwa na butwaa. Hata nguvu ya kushikilia ndoo ile sikuwa nayo. Nikaiachia chini baada ya kumuona dada yangu akiwa juu ya kaburi la mama huku akiwa analia. Mama, umeondoka mama yangu, umeniachia mzigo mkubwa katika maisha yangu. Mama, tazama mama wa kambo hatujali, hakuna ndugu anayetusaidia, hata shangazi uliyekuwa ukimwamini naye pia anaungana na baba kuniozesha, na mtu mwenyewe umri kama baba yangu. Tena haitoshi, wanataka kunikeketa. Rafiki yangu pale jirani yetu alipoteza maisha baada ya kukeketwa. Nami si nitakufa mama kama yeye? Bora mama ungekuwepo kanisaidia. Aliendelea kuongea na kulia dada yangu.
Chake kikaniliza, nikamfuta machozi na kumbembeleza, kisha kuelekea nyumbani. Ila hatukuweza kufika, kwani tungeulizwa tulikuwa wapi na pengine kupewa kipigo. Tulianza kutafuta kuni na kuzifunga, kisha dada yangu kuzibeba. Alinisindikiza mpaka kisimani, nikachota maji, tukaelekea wote nyumbani. Usiku huo dada yangu hakupata usingizi, alijigeuza geuza kitandani hapo, pengine kulia kwa siri, lakini hakuna aliyemjali. Hawezi amini, kutokana na mawazo dada yangu alikonda sana. Basi siku hiyo hatimaye ikawadia. Hiyo siku ndugu upande wa baba walijifanya wana upendo sana na sisi kwa mahali za dada yangu. Kiupande wa kwetu anayekeketa huitwa ngaliba, na bibi yangu upande wa baba pia naye alikuwa ngaliba, hivyo lazima dada yangu angekeketwa sababu za kimila. Alikuwa ameshakuwa tofauti na hivyo aolewe ili wapate mali. Hawakujali maisha yake mbeleni, na kipindi hicho dada yangu alikuwa bado hajafikisha miaka 18. Kwa vile alikuwa na mwili mkubwa, basi aliona amekua. Sherehe ikaendelea na hatimaye dada yangu kukeketwa. Siku hiyo haikuwa na furaha kwangu, kwani mwenzako akinyolewa basi zako tia maji. Niliogopa sana, kwani dada alitoka damu nyingi. Tukiwa pale chini, dada amelalia ngozi huku akiendelea kulia, akimlilia mama. Damu nazo hazikukoma kutoka. Nakumbuka alichokuwa ananisihi nitunze wadogo zangu, na akafanya yote haya kumwogopa baba kwa sababu ya mila na ukali wake pia. Muda mchache tu dada yangu alipoteza maisha. Dada yangu alifariki. Sherehe waliokuwa wameiandaa ilibadilika na kuwa msiba. Sikuamini macho yangu, nimempoteza mama na dada pia. Mila na desturi, ukali wa baba, hakuweza kupinga chochote, kwani hakuna aliyekuwa akimsikiliza wala kumtetea. Tofauti na marehemu mama yangu. Kimila, ukikeketwa ukafariki, basi hawawezi kukuzika, wanakutupa kijiji cha jirani, porini, ukiwa na vitu vyako vyote. Iliniuma sana tena sana. Nami nitafanyiwa kama dada yangu. Niliona kwa wengine, nikaichukulia kawaida, ila iliponifikia iliniuma sana. Hatimaye maisha mapya yaliendelea, kumpoteza mama yangu na dada yangu. Nilihisi kuchanganyikiwa. Hakuna ndugu aliyekuwa akitusikiliza wala kutujali. Mama wa kambo naye hutuchochea maneno kwa baba na kupigwa. Walioishi na mama wa kambo nahisi wanaelewa, japo sio mama wote wenye roho mbaya. Maisha ya nyumbani yalikuwa magumu sana. Niliendelea kumchukia baba yangu Kwani vifo vya ndugu zangu ambao ni mama na dada yangu kwa tamaa za mali alisababisha yeye. Sema kweli, maisha ya nyumbani yalikuwa magumu sana. Nikachukua uamuzi wa kutoroka nielekee mjini, angalau nitoke nyumbani, kwani nimwonapo baba yangu kumbukumbu zinarejea na kuishia kulia tu. Nakumbuka ilikuwa ni usiku, nikakusanya nguo zangu na vijihela vyangu kidogo. Nikafunga mlango wa nyumba nilokuwa nimelala na kuanza kunyata taratibu kutoka nje. Nyumbani zizi la ng'ombe liko katikati ya uwanja. Magogo na makuni ndio yamezunguka nyumba. Ukitoka ndani watazamana na zizi. Uzio wa kuni huachwa njia ndogo ambayo nayo imefungwa kwa kuni hizo, muundo wa magogo. Kuna mlango wa mbele na mlango wa nyuma wa uzio huo. Mlango wa mbele baba hupenda kupafunga kwa usalama wa mifugo yake, ila mlango wa nyuma huwa tunaufunga sisi. Siku hiyo sikuufunga vizuri, hivyo ukanipa wepesi wa kufungua. Nikatoka, ila ile napiga hatua kadhaa, mbwa akaanza kubweka. Je, nitatoroka kweli? Na baba akitoka nje akanikuta natoroka, atanifanyeje? Si ataweza kuniua? Tumefikia mwisho wa simulizi yetu Chanzo ni Nini, sehemu ya pili. Usikose sehemu ya tatu ili kujua kipi kitakachoendelea. Asante na kwaheri kwa sasa. Tukutane episodi ijayo. Asante.